Je, unajua kuwa kiongozi wa kidini wa Irani ndiye mwenye mamlaka kubwa kuliko rais wa nchi katika nchi ya Irani? Iko hivi, yeye ndiye mkuu wa nchi, amri jeshi mkuu, na ndiye mwenye kauli ya mwisho inapotokea suala la amri, maagizo na sera za nchi katika masuala mbalimbali. Rais wa nchi hawezi kuingia madarakani bila kujadiliwa na kupitishwa na kiongozi wa kidini wa Irani na jopo lake. Nafasi hiyo kwa sasa imeshikiliwa na Ayatollah Ali Khamenei aliyedumu katika nafasi hiyo kwa miaka 36 sasa. Alikamata nafasi hiyo baada ya kifo cha aliyekuwa ameshikilia nafasi hiyo Ayatollah Ruhollah Khomeini mnamo tarehe 3 Juni mwaka 1989. Pia aliwahi kushika nafasi ya urais katika nchi hiyo tangu mwaka 1981 mpaka mwaka 1989. Mtu anapoteuliwa kuwa kiongozi mkuu anadumu kwenye hiyo nafasi mpaka kufa, lakini anatakiwa kuacha jina la atakayekuwa mrithi wa nafasi hiyo ambapo yeye atakuwa hayupo tena duniani. Anapoteua mtu wa kusimama kama mrithi ni lazima amteue akiwa na jopo lake. Je, ni nani anayeweza kumrithi Ayatollah Ali Khamenei? Uvumi wa hivi karibuni juu ya afya ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei umezua gumzo juu ya nini kitatokea ikiwa atakuwa mgonjwa sana na kushindwa kutawala au kufa. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 ana mamlaka ya juu zaidi ya kisiasa katika nchi za Uarabuni, kuashiria kwamba mrithi wake atakuwa na umuhimu mkubwa kwa Irani, kanda nzima ya Mashariki ya Kati na ulimwengu kwa ujumla. Anayeshikilia wadhifa huo Ayatollah Khamenei ndiye kiongozi wa pili tangu mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ya mwaka 1979. Huteuliwa na baraza la viongozi 88 wa kidini linalojulikana kama bunge la wataalam. Wanachama wake huchaguliwa na raia wa Iran kila baada ya miaka 8, lakini wagombea kwanza wanabainishwa na kamati maalum inayofahamika kama baraza la walezi. Wanachama wa baraza hilo wenyewe wanateuliwa moja kwa moja na kiongozi mkuu kupitia ushawishi wake. Kiongozi mkuu kwa hivyo ana ushawishi dhidi ya mabaraza yote mawili, yani baraza mlezi na bunge la wataalamu. Katika kipindi cha miongo mitatu iliyopita, Ali Khamenei amehakikisha wahafidhina wanachaguliwa katika bunge hilo ili kuhakikisha anafuata nyayo za mtangulizi wake. Baraza la wataalamu humteua kiongozi mkuu na kinadharia linaweza kumwondoa. Anapochaguliwa kiongozi mkuu huenda akashikilia wadhifa huo daima mpaka pale umauti utakapomkuta. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, kiongozi mkuu sharti awe Ayatollah, kiongozi wa ngazi ya juu katika dhehebu la Kishia. Lakini Ali Khamenei alipochaguliwa hakuwa Ayatollah. Kwa hiyo sheria ilibadilishwa ili kuwawezesha kukubali kazi hiyo. Kwa hiyo huenda sheria ikabadilishwa tena kulingana na mazingira ya kisiasa wakati kiongozi mpya atachaguliwa. Nini maana ya Ayatollah? Ayatollah ni cheo cha kiongozi wa kidini katika Uislamu wa Shia, hasa nchini Uajemi pia Iraq. Cheo cha Ayatollah hakiingiliani na kuhani au askofu katika dini nyingine. Kinafanana zaidi na profesa wa chuo kikuu kwa sababu Ayatollah hutambuliwa baada ya kumaliza masomo yake na kufundisha kwa muda fulani. Akionekana anajua mambo yake na anaheshimiwa na kina Ayatollah waliomtangulia, ataanza kuitwa hivyo. Sio jina linalopatikana kizembe bwana. Ayatollah aliyejulikana sana duniani alikuwa ni Ruhollah Khomeini aliyezaliwa tarehe 17 Mei mwaka 1900 na kufariki tarehe 3 Juni mwaka 1989. Alianzisha mapinduzi ya Kiislamu nchini Uajemi na kuwa kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu. Mwingine Ayatollah mkubwa wa Ali Hussein al-Sistani ambaye ni kiongozi mkuu wa Washia nchini Iraq. Kiongozi mkuu ana mamlaka ya mwisho nchini Iran. Anatoa uamuzi wa mwisho kuhusu masuala muhimu, utungaji wa sera na jinsi nchi inavyoshirikiana na mataifa mengine ulimwenguni. Iran ni nchi ya Kishia iliyo na mamlaka makubwa duniani na chini ya uongozi Ali Khamenei imeimarisha na kupanua ushawishi wake Mashariki ya Kati. Kiongozi mkuu yupo juu katika muundo wa nguvu ya kisiasa Iran. Kifo chake huenda isibadilishe mkondo wa kihistoria katika kanda hiyo, lakini athari yake huenda ikatikisa dunia. Hata hivyo, mchakato wa kumtafuta mrithi unaathiri sana kuwa yeyote atakayechukua nafasi yake huenda akafuata nyayo zake.
Vitengo vya kisiasa vya nchi hiyo ya Kiislamu vina maslahi makubwa katika uamuzi wa kiongozi ajaye wa wadhifa huo, lakini hakuna mtu aliye na uwezo kufikia uamuzi huo ili kuepusha mgogoro. Mwanzo Ali Khamenei hakuwa na ushawishi mkubwa kama mtangulizi wake. Ali Khamenei ameimarisha ushawishi wake kupitia mtandao wake binafsi wa washirika watiifu, wengi wao katika kikosi kilicho na uwezo mkubwa cha Revolutionary Guards. Jeshi la Iran linaongozwa na Meja Jenerali Hossein Salami lina uwezo mkubwa wa kijeshi, kisiasa na kiuchumi nchini Iran. Kuna uwezekano jeshi la Iran linaweza kuwazuia wagombea wowote au yoyote wanaopinga kuwa kiongozi mkuu mpya. Japo kumekuwa na uvumi mkubwa kwamba orodha ya siri iliyo na majina ambayo hayajulikani na hakuna mtu aliyedai kujua waliojumuishwa katika orodha hiyo. Ripoti zinasema kuwa mgombea anayependelewa Ali Khamenei huenda akawa mwanawe wa kiume Mojtaba au mkuu wa idara ya mahakama Ibrahim Raisi, ambazo kama ni kweli huenda zikawa na uzito. Mrithi wa Bwana Rais Sadek Larijani na rais wa sasa Hassan Rouhani pia wanaaminiwa kutaka kuwa kiongozi mkuu. Mwana wa kiume wa kiongozi mkuu aliye na umri wa miaka 51 amekuwa akiiga mienendo ya baba yake. Alizaliwa katika mji wa Mashhad na sawa na baba yake amekuwa ni kiongozi wa kidini. Mojtaba alianza kuangaziwa wakati wa msako mkali wa kuvunja kwa nguvu maandamano yaliyotokana na mzozo wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2009. Aliaminiwa kuongoza msako huo. Japo Ali Khamenei hawezi kumpitishia kirahisi utawala mwanawe wa kiume, Mojtaba ana mamlaka ndani ya utawala wa baba yake, ikiwa ni pamoja na mamlaka katika ofisi ya kiongozi mkuu ambayo inasimamiwa na asasi za kikatiba. Ikiwa atapata uungwaji mkono wa jeshi la Iran, huenda jeshi likashawishi mchakato wa kisheria utakaomwezesha kupata wadhifa huo. Kiongozi huyo wa kidini mwenye umri wa miaka 60 pia alizaliwa mjini Mashhad. Anapigiwa upatu kuwa mgombea ambaye anaweza kumrithi Ayatollah Khamenei. Hajawahi kupinga uvumi kuhusu azma yake kutaka kuwa kiongozi mkuu wa Iran, huku hatua anazochukua zikiashiria kuwa anaandaliwa kuchukua jukumu hilo. Ameshikilia nyadhifa kadhaa katika idara ya mahakama na kwa sasa ni naibu mwenyekiti wa bunge la wataalam. Rekodi ya haki za binadamu ya rais, hususan jukumu lake katika mauaji ya wafungwa wengi wa kisiasa wa mwaka 1988, inamaanisha kuwa hana umaarufu unaoungwa mkono na wengi. Lakini licha ya kushindwa katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2017, kiongozi mkuu alimteua kuongoza idara ya mahakama. Tangu alipochukua wadhifa huo, ameongeza uonekano wake katika vyombo vya habari katika kile kinachotajwa kuwa vita dhidi ya ufisadi, sawa na Ali Khamenei. Usiache kusubscribe, kushare na kuweka komenti yako. Hii ni True Story, mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi Obadia Mwambopo.